Katika kipengele hiki naongelea habari ya Yesu kuzaliwa mfalme. Ni katika mfululizo wa vipengele kadhaa ambavyo naelezea mada ndogo ya Yesu ni mfalme katika mada kubwa ya kujifunza kumjua huyo Yesu. Kwa hiyo katika sehemu hii ningependa tuangalie vifungu viwili tu vitatosha hapa, kwamba Yesu alizaliwa mfalme. Sio hivyo tu, bali ilitabiriwa kwamba huyo Yesu atakapokuja. By the way, yani wakati ule wanatabiri walishaelezea. Sijui kama nitakuwa sahihi sana, kuna neno moja la Kiswahili nataka liwe ni behavior kwa Kiingereza, lakini natumia neno moja la Kiswahili nasaba. Sasa sijui kama niko sahihi, wacha tu nitumie behavior. Walielezea nabii alipotabiri alielezea behavior ya huyo Yesu atakapokuja. Kwa hiyo nianze na Mathayo sura ya 2 mstari wa 2. Hii ni habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Nayo inasema, okay, ni habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo labda niende tu kwenye Mathayo sura ya 2 kwenye Biblia kabisa. Nilikuwa naangalia tu vile ambavyo nimefanya summary. Niende moja kwa moja Mathayo sura ya 2 tusome kwa muktadha zaidi. Mathayo sura ya 2. Taanzia mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi majasusi wale wa mfalme Herode wakamfuatilia, wakampelekea mfalme Herode habari kwamba kuna mfalme mpya amezaliwa, amekuja kuchukua nafasi yako. Biblia inasema Yerusalemu nzima pamoja na Herode zilitaharuki kwamba kumbe mfalme wetu ataondolewa. Lakini hapa mantiki ya kukusomea hichi kipengele ni kuonyesha kwamba Yesu alizaliwa mfalme. Yaani alipozaliwa tu, alizaliwa akiwa tayari ni mfalme. Hakuupata ufalme kwa namna yoyote hapa duniani. Hakuutafuta ufalme hapa duniani. Ina maana ufalme wake ni asili yake. Asili yake ni mfalme. Kwa asili Yesu ni mfalme. Kwa hiyo ni kwa asili. Haikutokana na kupigana vita au kutafuta influence za watu au kuzaliwa katika hekalu la mfalme Herode. Kwanza huyu Herode alikuwa anawashughulikia hata watoto wake. Yaani alikuwa akiona kama mtoto wake anaweza kuja kuwa successor kwenye ufalme wake, anamuua, uwa mke wake, uwa watoto wake wote ambao walikuwa ni tishio la ufalme wake. Kwa hiyo alikuwa ni mfalme dhalimu kweli kweli. Mfalme dhalimu kweli kweli. Lakini acha hapa ninachotaka kuongelea ni kwamba Yesu alizaliwa mfalme. Kule kuzaliwa kwake tu kuja duniani, hakuja kama mtu wa kawaida. Alikuja tayari akiwa na asili hiyo ya ufalme. Sio cheo, sio status, ni asili ya ufalme. Ni asili ya ufalme ambayo Mungu ndivyo alivyo. Nina maana asili ya utawala, asili ya utiisho, asili ya kumiliki katika mazingira ambayo yanamzunguka mtu. Pia habari za kwamba huyu atakayezaliwa atakuwa mfalme na zile behavior za ufalme wake zimeandikwa katika Isaya. Kwa nitakusomea hapa katika Isaya sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7.
Inasema, maana kwa ajili yenu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye aitaitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, hayatakoma. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa jeshi ndio utakaotenda haya. Hii ni habari ya Yesu sasa, kwa anavyosema kwamba tumepewa, na huyu nabii alikuwa anaongea mambo ambayo hayajawa bado katika mwili, kana kwamba yalikwisha kuwa. Anaongea katika wakati uliokamilika, kwamba haya mambo katika Mungu, kwa mujibu wa Mungu, yalikuwa yamekwisha kamilika miaka 700 iliyotangulia kuja kwa Yesu. Ndivyo Mungu anavyoenenda. Yaani ndivyo Mungu alivyo. Yeye huyataja mambo ambayo hayajawa bado katika damu na nyama. Yeye anaongezea katika damu na nyama, kwa sababu sio kwamba mambo hayo hayajawa kabisa. Yapo. Yapo katika ulimwengu wa roho. Yapo katika roho, ni halisi katika roho kuliko yanavyoweza kuwa halisi katika damu na nyama. Kwa hiyo yapo tayari, ni halisi tayari. Anayataja kana kwamba tayari yalikwisha kuwa. Hiyo ni behavior ya Mungu. Sasa behavior za huyu mfalme atakapokuja amezitaja. Jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, ataitwa Mungu. Ngoja nirudie. Unaona, ataitwa, anasema ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Unaonaje hapo? Huyu mfalme ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo hakuwa mtu wa kawaida, ni Mungu mwenyewe. Tukiunganisha asili hii ya mfalme na vile tulivyosema asili ya Bwana Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, na nielezea kwamba ni mwana wa Mungu kwa asili. Haya mambo yanatupa kuelewa vizuri. Anasema jina lake Baba wa milele. Huyu Yesu ndiyo Baba wa milele. Pazuri sana hapo. Ukianza kumuongelea Mungu katika zile nafsi tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Waonaje sasa hapa ninaposema huyu Yesu ni Baba wa milele? Nafikiri unaweza ukajiongeza hapo mwenyewe kutafakari zaidi. Na mwisho anasema ni mfalme wa amani. Ni mfalme. Kwa hiyo ufalme wa Yesu ulitamkwa miaka mingi iliyotangulia. Anasema na maongeo ya enzi yake na amani yake hayatakoma. Maongeo manake kuongezeka, hakutakuwa na mwisho. Hakutakuwa na mwisho. Kuongezeka kwa enzi yake kutaendelea indefinitely. Ni indefinite increase. Ndio maana mimi na wewe tunachukua hiyo nafasi. Ni sisi, mimi na wewe ni maongezeko ya mfalme Yesu. Yaani Yesu amejiongeza, amejimultiply, amejiduplicate kupitia mimi na wewe. Kwa hiyo mimi na wewe pia lazima tuwe na mindset ya mwana mfalme kwa asili. Sisi ni watawala, wamiliki, watiishaji, lakini sio watawala, wamiliki, watiishaji wa watu. Iwe very clear hapa, kwa sababu mtu asije akafikiri tunaongelea utawala wa kidunia. Dunia ina utawala wake na unaendelea. Hata Yesu mwenyewe alipoulizwa, walimuuliza wewe ni mfalme? Maana walimshtaki kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi. Akasema ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Maana ungekuwa wa ulimwengu huu, watu wangu hawa majeshi yangu yangepigana. Ufalme wa ulimwengu huu wa kupigana ili kupata ufalme sio huo. Mimi ufalme wangu sio wa kupigania, ni wa asili, haupiganiwi huu. Kwa hiyo ndio ufalme ambao tunaurithi, mimi na wewe ni warithi wa huo ufalme, ni maongeo ya huo ufalme, ni maongezeko. Sisi tunaonyesha ongezeko la huo ufalme. Nimekueleza katika vipengele vilivyotangulia habari za Yesu kuwa mwana wa Daudi. Hapa pia inaelezea, anasema katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Kwa maana huyu Bwana Yesu nimejaribu kuelezea kwamba tunamlinki na Daudi kwa faida ya akili zetu, kwa sababu pia katika unabii mwingi sana Mungu ameongelea habari za mfalme. Mungu ameongelea habari za kutunza kiti cha enzi cha Daudi. Ndio udhihirisho Yesu Kristo, simba wa kabila ya Yuda. Hiyo pia ni moja ya utambulisho wa Yesu. Huyu Yesu Kristo ndio udhihirisho wa ule unabii ambao Mungu aliusema kwa habari ya ufalme wa Daudi kuhifadhiwa, na kwamba ufalme huu utakuwa wa kudumu, hautaisha, maongeo yake hayatakuwa na kikomo, hayatakuwa na kikomo. Kwa hata wale waliokuwa wakimsikiliza, wakisikiliza alivyokuwa akifundisha, walikuwa wanajua haya mambo, walikuwa wanayajua vizuri sana, lakini walikuwa hawakubali, yani hawataki, niseme tu hawataki. Kuna wengine hawatotaka wewe uchukue hiyo nafasi ambayo Mungu amekusudia wewe uichukue, lakini hawataweza kuzuia. Unatakiwa tu kujua hilo, kwa sababu hawawezi kuzuia, hawana nguvu. Nguvu za mwilini haziwezi kushindana na Mungu zikaishinda nia ya Mungu, zikayashinda makusudi ya Mungu. Wewe unatakiwa kufahamu, unatakiwa kukumbuka, unatakiwa kuwa aware wakati wote.